Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wenzetu wa Project Inspire waliniomba muda mrefu kwamba nije nipatizame hapa nione wanachokifanya, na wanataka kusaini MOU na wizara yetu kwa ajili ya ushirikiano. Sasa nimepata fursa ya kuja kuangalia, nimeona wanavyofundisha sayansi kwa kutumia teknolojia na vitu vinavyopatikana hapa nchini na michoro mingine. Nadhani kwa mkiangalia pale michoro kwa mfano ya solar system, hata mimi ndio napata ile sense kweli unapoambiwa Jupiter ni kubwa kiasi gani na dunia yetu na Venus na jua, you get the sense, unaelewa vizuri. Lakini practical nyingi ambazo zinafanyika hapa ambazo actually zinatumia material mengi ambayo unaweza kutengeneza tu wenyewe hapa, yanasaidia sana mtu kuelewa namna sayansi inavyofanya kazi. Huko tunakoenda, ufundishaji wa watoto wetu ni kitu kinachoitwa competence based approach, yani ni student centered approach. Sio mwalimu anaingia ubaoni anaanza kuandika notes na wanafunzi wanakopi, anaondoka wanaanza kusoma. Ni mwalimu anajaribu kuwafikirisha watoto wafikirie wenyewe, wajitahidi kuelewa wenyewe, wajitahidi kufanya uvumbuzi na kadhalika. Ni tutashirikiana nao waanzishe kituo kikubwa zaidi Dodoma, kwa sababu Dodoma ni katikati ya nchi yetu. Halafu pale wabunge, waheshimiwa wabunge, mawaziri wenzangu na watu mbalimbali wakuu wa mikoa wakija, nitapenda watembelee pale waone nini kinawezekana kufanyika. Halafu nimeambiwa MOU ambao wanataka tusaini nayo iko kwa AG. Nitaifuatilia mwenyewe, nitapenda nishuhudie siku katibu mkuu ana sign nao MOU. Wajenge vituo hivi walao kila mkoa. Tuanzie kwa kila mkoa. Najua haitafikia wanafunzi wote, lakini itaanza kuinspire kujua what can be done. Mbele ya safari kwenye mitaala mipya itabidi tushuke kwenye kata, halafu hatimaye kila shule, kwa sababu vitu vyote hivi ni material ambayo yanapatikana kirahisi. Hakuna kitu cha kuimport, labda sana sana kuna vikemiko kidogo wanatumia, tumeona hapa, lakini vitu vingine vyote vinapatikana hapa. Tumeona walivyotumia ile sound system, ukisikiliza namna ya kucapture sound na kutransmit, kitu ambacho ni muhimu sana kwa mtu anasoma science. Kwa hiyo inawezekana tukafanya hivi kwa nchi nzima. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaweka push, kwanza tutafute eneo, jiji la Dodoma litupe eneo, litupe na majengo, waje pale, tusiwatoze hata sumni, kwa sababu wenyewe hawatozi wanafunzi wanaokuja kufanya practical hapa, hawalipishwi chochote.
Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawalea watoto kutokana na udadisi wao wa kiasili wa sayansi mpaka kuwatengeneza wawe wanasayansi halisi kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kujifunza kwa miradi wanaita project based learning, lakini pia kuandaa mazingira yenye hamasa ya kusoma kwa maana ya kujenga STEM parks kama hizi ambazo tumeziona sasa hivi zungumziwa kwa Dar na hapa Tanga, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanaanza kuanzia wakiwa wadogo, wanashikiliwa kupewa fursa za kupata hamasa kwenye masomo ya sayansi, mbili kujifunza skills, lakini tatu kupata fursa za aidha kwenda kusoma ama kupata exposure nini inamaanisha kuwa mwanasayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu.
Kuna matunda mengi yametokea. Kwa hiyo kwetu kama COSTECH na taifa kwa ujumla tunajivunia, na kama alivyosema waziri kwamba huu ndo mwendo ambao tunategemea kwamba tutajaribu kuhamasisha kusudi nchi nzima tuwe na vituo kama hivi, kwamba vituo vya watoto kujifunza masuala ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo inasaidia kujenga umahiri, kujenga upenzi wa sayansi na teknolojia tokea wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama waziri kwa alivyoahidi kwamba kutoka hapa Dar es Salaam kipo sasa hivi kwenda Dodoma, baadaye kuona nchi nzima tuweze kuwa na vituo kama.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.